Kwa miaka 6 nilikuwa nikitafuta fursa za kuwa wa kimataifa, wa kuishi nje ya nchi na wa kuolewa mixed couple, interracial relationship, shombe shombe watoto. Ni kitu ambacho ninapenda toka mdogo, na familia yangu na watoto walikuwa wananizunguka walikuwa wanajua mambo haya. Na njia moja niliyotumia ni njia ya mtandaoni ama dating sites, kwa sababu nilitamani kuolewa nje ya nchi, kuwa na mwenza nje ya nchi. Na dating site ya kwanza kabisa kuingia ilikuwa ni Afro Introduction, na ilinipatia fursa ya kununua kiwanja changu cha kwanza ambacho kiligharimu milioni 8 Kigamboni. Na trust me, haikuwa hata mtu mweupe wala haikuwa mzungu. Ndio maana nakwambia niko hapa kukujuza, ukiwa unaingia katika hii mitandao usijirestrict ukaandika "I'm here for white men" au "I'm here na nataka mzungu tu." Hapana, hujui fursa inatoka wapi. At the end of the day, Mungu ndo anapanga maisha yetu. Sio kwamba najua sana haya mambo au mimi ni mwalimu wa haya mambo, niko hapa kushare experience yangu based on true story. Haya ni maisha yangu ambayo nimepitia na nakujuza wewe. Naamini katika kutoa mimi naongezeka, na utukufu kwa Mungu, natamani kufika mbali zaidi. Kwa hiyo wewe unaweza kunisapoti tu kwa kusubscribe, kwa kulike na kushare video zangu. Natoa maoni yako juu ya haya unayoyasikia. Kama una issue ni DM Instagram, napatikana sana Instagram, napatikana sana hata Facebook Messenger, ni DM, naitwa Devota. Karibu sana katika YouTube channel yangu. Nilikuahidi kwamba nitakutolea video ambayo itazungumzia ni mazungumzo gani unaweza kuzungumza na hawa watu. Trust me, being a good communicator, ukiwa mtu ambaye unajua kuwasiliana na mtu vizuri inasaidia sana. Na angalizo, kama kabla tujaenda kwenye mada yetu ya siku ya leo, kama hujui Kiingereza, nenda kwenye app Play Store, download Duolingo, inakufundisha for free, hata uhitaji kulipia. At least ujue hata hiki Kiingereza cha kuombea maji, maana kama utafuta hizi fursa ndani ya mitandao hii, hamna mtu mjinga kwenye ile mitandao na hamna mtu anayetaka mtu mjinga. Kila mtu anataka mwanamke fulani ambaye wa status fulani. Kwa hiyo jiweke kwenye fursa, jiweke kwenye hiyo position, hiyo nafasi. Nyingine ni jinsi ya kujiweka katika fursa, unapata fursa na amini kwamba Mungu ndo muweza wa mambo yote haya. Jamani, mada yetu ya siku ya kabla hujawasiliana na watu wa mtandaoni, wewe unataka mzungu, jua wazungu wanapenda nini. Soma kidogo, pata experience ya maisha ya wazungu wanaishije, kabla hujawasiliana nao na kabla hujasema kwamba haiwezekani, nimekaa sana. Inabidi uwe mwenye hekima. Sasa twende moja kwa moja nikuelezee. Kwanza, wazungu wanapenda mambo ya gym, wengine wengi wanapenda mambo ya kufanya exercise, wanapenda mambo ya kusoma vitabu, wengi wanapenda mambo ya swimming, wengi wanapenda mambo ya vacation, mambo ya kusafiri. Sasa unapo match na mtu kwenye mtandao kwa mara ya kwanza, huyu mtu anatamani kujua, je, wewe na yeye mnaendana? Kwa hiyo utangulizi wa maongezi yako ya mara ya kwanza yatamsababisha huyo mtu aishie na wewe au moja kwa moja akwambie nipe WhatsApp namba yako au aachane na wewe tu yani. Anaweza tena mwingine anakuomba na picha za uchi, anaachana na wewe. Kwa hiyo niko hapa kukujuza, kwa sababu unapo match na mtu kwa mara ya kwanza kwenye hii mitandao, huyo mtu anataka angalie kwanza, je, mnaendana? Kuendana vipi? Kuna vitu anapenda na wewe unapenda, kama mnaendana mnaweza mkaishi wote. Wapo watu asilimia kama 80 au 90 ni wa kweli kabisa, mtu yuko anatafuta mtu, anatafuta mwanamke wa Kiafrika, anatafuta mtu wa kutoka Tanzania, lakini angalia na utumie akili. Kwa mfano, wazungu wanapenda kuogelea, wazungu wanapenda swimming sana, unajua, wanapenda kusafiri, kwenda vacation, wanapenda mambo ya social life kama outdoors, kwenda sijui hapa na marafiki zao, coffee, let's go and have coffee. Utaona kama hapa jioni ikifika, hata kama ikiwa ni Jumatatu, juma ngapi, wako baa wanakunywa zao, hawana stress, wine zao. Kwa hiyo yani hiyo social life ndo maisha yao. Anapokuuliza kwa mara ya kwanza, anapo match na wewe kwa mara ya kwanza, jua kwamba hiyo ni hatua yani kama 50, asilimia 50 kwamba kasha match na wewe, alafu unakuta yeye ndo kakudm kwanza, yeye ndo kakumessage kwanza. Kwa hiyo inakuwa ni hatua mojawapo kubwa zaidi. Kwa hiyo nini sasa unafanya pale? Ni wewe kujiweka katika fursa na wewe kumshawishi Aweze kukukubali. Na pale kwa mara ya kwanza unavyo match na yeye, ukikosea mara ya kwanza, basi ukijaribia pale tu basi, kwa sababu wewe unabidi uanze kujielezea. Atakwambia labda tell me about yourself, wewe ni nani, labda nielezee nikujue kidogo. Unaanza na jina lako kama kawaida, na unamwambia hobi zako, na kama ni mzungu kabisa, jua mwambie mi napenda kusafiri, mi ni mtu nayependa kuogelea, ni mtu napenda social life outdoors, napenda michezo sports. Unaweza ukasema napenda soka, unapenda nini? Napenda mpira wa nyumbani, Simba au Manchester United. Yani jiweke katika viatu vyao kwanza, kwa sababu sikiza nikwambie, yeye anachukua nauli yake kukufuata wewe, ama yeye anaweza kutumia barua ya mwaliko, au yeye anaweza kutumia nauli. Wewe utafanya nini? Unataka ndo akubembeleze? Amna. Mwamshe kwanza, mfanye akupende kwanza kwa mara ya kwanza, alafu mambo mengine ya mimi nina nafasi yangu, najitambua mimi ni nani, yatakuja baadaye. Lakini kwa mwanzo inabidi ufanye hiyo kazi, yani ujitahidi huyo mtu akukubali. Kwa hiyo mwambie vitu ambavyo anataka kusikia. Ukitoka hapo ukijua anapenda swimming, nenda akajifunze kuogelea. Ukitoka hapo ukijua anapenda kusoma vitabu, hebu anza kupractice. Nakumbuka mimi nilivyokutana na mtu kwenye hiyo afro, kwenye dating site ya Tinder, nikamwambia mimi ni mtu wa yoga. Kweli huyo mtu alivyosafiri, alivyokuja hapa, tukawa tunafanya yoga wote, tunakimbia wote. Sasa ukishamaliza hapo, na wewe anza kujiweka katika hizo fursa. Yaani mara ya kwanza inabidi wewe utumie effort, akili, Mungu na wewe mwenyewe ili kuweza kumshawishi mtu aweze kukukubali, akupe namba yake ya WhatsApp. Swali nimeulizwa kwamba mtu kaniambia, nilikuwa na chat na huyu mtu lakini anijibu tena. Amekuwa bored na wewe kwa sababu huna kitu, huna jipya. Kwa hiyo unachopashwa kufanya, kwa sababu wewe ndio unapashwa kuleta zile effort au unapashwa kumshawishi huyu mtu akate tiketi aje mara moja. Nilikwambia mimi nilikutana na mtu 2 weeks Tinder akakata tiketi akaja kuniona. Na nilivyosafiri nikaja huku, alivyosikia tu nimekuja hapa akajua tena atanipoteza, akaja mara moja. Kwa hiyo sasa unafanyaje kumshawishi mtu hivyo? Inabidi usiwe bored katika maongezi. Elezea activity zako za kila siku. Kila siku unakuwa unafanya nini? Labda unaenda posta, unaweza ukapiga kipicha cha madaladala. Mwambie huku Afrika huwa tunatumia usafiri wa aina mbalimbali. Unaweza labda ukamuelezea, ukafika pale Kigamboni, ukapiga picha ya pantoni, ukaeleza kwamba mimi ni mtu wa social, leo nimetoka na marafiki zangu, na ukaenda beach, ukamtumia video umevaa zako swimming cost. Mshawishi, lazima umshawishi. Na yeye ataanza kushare picha za marafiki zake, familia yake, ataanza sasa, ndo mnaanza kujuana hivyo. Na unaweza kushare, bwana, leo vipi, leo nimechoka, niko kitandani, ukapiga picha kitanda chako, lakini usijiweke katika status ya umaskini. Picha unazopaswa kumpigia ziwe za quality na nzuri. Usieleze shida zako, nimekwambia sijui na mama na kansa sijui ni, usieleze shida zako sasa hivi. Mtu akisha kuoa huyo tena atakuwa mume wako, utapata kila kitu jamani. Anyway, jamani, twende moja kwa moja sasa. Umemnogesha na mazungumzo, ajawa boa ni amekukubali. Utamshawishije aje haraka kuja kukutembelea? Njia mojawapo ya kumshawishi kuja kukutembelea ni jinsi ambavyo utakuwa na mawasiliano mazuri, ambapo kwanza usiwe available sana. Akisha kuambia hivi, nitakutext baadaye, niko kazini, akakutumia text, wewe usiende na text, tuma voicemail ili asikie sauti yako nyororo nzuri. Umeona? Na akikwambia, ukiona wewe ndo amekutext sana, yeye ndo anaanza kucommunicate na wewe, au yeye ndo anaanza kuhusiana na wewe sana, na wewe siku nyingine anza anza, lakini usiwe wewe ndo kila siku unaanza. Na unawezaje sasa kumfanya aje asafiri? Na ni jinsi ambavyo utaelezea nchi yako. Utamwambia mimi huwa naenda vacation, labda kwa mfano naendaga Zanzibar, Matema Beach, tuna Zanzibar ni kisiwa. Unaanza kuielezea Zanzibar, unamtumia na picha kutoka internet, picha zipo kwenye Google, picha za Zanzibar, unamtumia Zanzibar ilivyokuwa nzuri, unamtumia picha za Masai, unaambia hawa watu wa Masai wanapatikana Tanzania, picha za Arusha, unaelezea vivutio vya nchi yako, unamwambia kabisa sisi mnyama wetu ni twiga, anakuwa mrefu, tunaendaga mbugani, mbuga zetu, unachukua zile picha unamtumia, na unamwambia tu ningependa siku ukija tukaenda tukaona mbuga za wanyama. Unaona, unamshawishi kihivyo. Kwa hiyo njia pekee ambayo mimi nimetumia kuwashawishi Watu na nilikuwa ni mzuri katika mahusiano na nilikuwa namwambia mtu kabisa, jamani, Tanzania ni nchi ambayo ni nzuri, ni nchi ambayo ni karimu, ni nchi ambayo ya amani, hamna hata vibaka kama kwa mfano nchi zingine, sitaki kuzitaja nchi za Nigeria. Hamna vibaka vibaka. Kwa hiyo unasifia nchi yako, unamwambia njoo, ukija tunaweza tukaenda. Unamwambia kwa mfano season nzuri ya kuja, unaonyesha kufundisha high season ni zipi ambazo hawa watu wanakuja vacation. Mwambie ukija kwa mfano mwezi wa tatu kunakuwa vizuri kwa sababu wale tourist wanakuwa wameondoka, kwa hiyo inakuwa bei rahisi kabisa. Tunaweza tukaenda mbugani kwa bei rahisi, tunaweza tukaenda Zanzibar kwa bei rahisi. Ila ukija Christmas ndio inakuwa bei ghali, kwa sababu watalii wengi huwa wanapenda kuja Tanzania. Kwa hiyo hapo unampa kabisa kwamba yeye hajawahi kusafiri kuja Afrika. Unamwambia kuna watalii pia wazungu. Tena unaweza ukaenda sehemu ukawapiga picha au ukaangalia kwenye Google ukapiga picha, cheki wazungu walivyojaa au cheki watalii walivyojaa. Jamani, anaweza akakujaribu akakwambia nitumie picha zako za uchi. Wewe ukaenda ukatuma picha zako, ina maana unamwambia huko kwenye hiyo mitandao. Haumtumii yeye tu hizo picha, unatuma kwa kila mtu, yani haujiheshimu, ni mtu ambaye uko desperate, yani unataka kinguvu. Usitume picha za uchi, usikae uchi kwenye video call. Hapana, onyesha, vaa tu vizuri, nimekuelekeza vaa shoda, weka kimakeup chako, weka kama rasta nini, pendeza kuwa Kiafrika muda mwingine, muda mwingine kuwa kizungu kama hivi. Yani yeye mwenyewe atakupenda kwa jinsi ulivyo na ngozi yako atakupenda au na atakutumia mkishaelewana ukamsoma baadaye, mazungumzo yataenda tu, yani atakuwa natural flow, itakuwa ya kawaida na ni nzuri, kashakupenda kashakujua. Jitahidi kuwa creative, jitahidi kuwa mbunifu unapowasiliana naye, jitahidi wewe ndio utumie nguvu kumconvince yeye aje kutembea. Jamani, yote haya ni kwa uwezo wa Mungu. Kwa wale walioniuliza swali kwamba nimwambie ukweli kwamba mimi sifanyi kazi kwa sasa, usimwambie mzungu au mtu yote unakutana online dating site kwamba wewe hujishughulishi na kazi yoyote. Hakuna anayependa mwanamke mjinga. Nimenarudia tena, hao watu wote unaoona dating site wameenda shule, wamesoma, na wazungu wengi ambao tunawataka wanaaminigi wenyewe wako very bright, wana akili nyingi hata kuzidi sisi. Na ndugu yangu, wazungu nyewe mnaowataka sijui from Norway, from Sweden, sijui from where, au wazungu from England, huwa wanaamini katika 50-50. Yeye afanye kazi na wewe ufanye kazi. Kile kitendo cha kumwambia kwamba wewe labda ufanye kazi haujishughulishi na kitu chochote, ina maana wewe ni mvivu, ina maana wewe ni mtu unayetaka pesa kwake. Maana wanaamini wengine, Waafrika wengi wanataka pesa tu na wanataka kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo unamwambia wewe unataka pesa, unataka yani yeye ndo akusponsor akusaidie kila kitu. Kwa hiyo kama wewe ni mwanachuo umemaliza chuo, unaweza kumwambia nipo katika kampuni fulani na volunteer, au ninafanya kwenye kampuni ya dadangu na volunteer, wananipa labda, wakikuuliza kipato chako mwambie huwa wananipa transport money na siku nyingine wananipa kiasi fulani cha pesa. Umeona? Kama wewe hujasoma, mwambie mimi ni mfanya biashara, nauza mabegi, huwa nafanya ni mtu wa masoko, nafanya sales, ni mtu na biashara yangu, au nafanya hizi pesa za mita, yani hivyo online business, online jobs. Lazima umwambie unajishughulisha na kitu fulani, na hakuna anayetaka mtu mjinga, mwanamke mjinga ambaye hajielewi. Jamani, nyinyi ambao mnafikiri ukifika tu dating site ni mteremko, hapana. Watu wa mule wamesoma, wana akili. Kwa hiyo lazima ujiweke katika status fulani, na ukitaka mtu wa status fulani lazima ujiweke katika status fulani. Mpaka mtu akufanyie kitu au mtu akutumie hela, lazima uwe umefanya effort fulani, umuonyeshe wewe sio mjinga, wewe sio ombaomba. Yeye mwenyewe aamue tu akusaidie. Jamani, sijui kama nimejibu maswali yenu. Mimi hiyo ndio experience yangu. Video yangu ya pili nitaelezea usikae sana dating site. Hivi unakaaje miaka 5 yote unatafuta kitu gani ambacho hakionekani? Ndiyo, nilikuwa kwa miaka 6 natafuta hizi fursa, lakini sikuwa tu kwenye dating site. Kwa hiyo tukutane video ijayo, nitakuelekeza kama umeshafanya vitu vizuri, profile yako ni nzuri, mazungumzo ni mazuri, nini kimekukwamisha haupati huu mchezo? Haupaswi kukata tamaa, unapaswa kumtanguliza Mungu. Jamani, nawapenda. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kunifollow na tukutane katika video.